Jina naitwa SP Majura Kyariga, kamanda wa kikosi cha mbwa na farasi Tanzania. Leo hii tumefika hapa katika shule ya msingi Mbagala Kuu kwa ajili ya kucheza mechi za kirafiki kwa maana bonanza na walimu wa hapa shule ya msingi Mbagala Kuu. Malengo makubwa ya kufanya mechi za kirafiki ni kuongeza ushirikiano au mahusiano kati ya jamii ya shule ya msingi Mbagala Kuu pamoja na jeshi la polisi. Lakini sambamba na hilo, kama kikosi cha mbwa na farasi tumepata fursa kubwa sana ya kutoa elimu kwa wanafunzi madhara ya kujihusisha na ngono wakiwa watoto wadogo, kujihusisha na vurugu, madhara ya pombe, madhara ya madawa ya kulevya na mambo mengine. Lakini pia tumetoa elimu kwa watoto wanafunzi hawa kuchukia uhalifu, na wanapoona uhalifu ama wao kutendea uhalifu kama vile kubakwa, kulawitiwa, basi wajulishe kwa haraka sana kwa walimu au kwa wazazi, na wazazi hao watoe taarifa katika vituo vya polisi vilivyo karibu yao. Kwa pamoja tukishirikiana tutatokomeza uhalifu, na hasa uhalifu wa ukatili dhidi ya watoto pamoja na kina mama. Lakini vile vile kama kikosi cha mbwa na farasi ambao tunatumia mbwa kwa ajili ya kuzuia na kutanzia uhalifu, tumetoa elimu na kuelezea walimu umuhimu wa kutumia mbwa katika ulinzi wa majumbani mwao. Mbwa ni walinzi wazuri, waaminifu, ambao wanakuwa sio wazembe. Kwa kupitia kwa mbwa na imani nyumba zao zitakuwa salama. Kwa hiyo tumewataka kama watakuwa na hitaji mbwa au elimu zaidi, basi wafike pale kikosini, kuna wataalamu wa kutosha ambao wanaweza kutoa elimu hiyo ili kuwasaidia jamii hii. Mahusiano yatakuwa ni endelevu. Kwa leo ni tunakomea hapo, lakini baadaye kwa jinsi ambavyo tumeongea na mwalimu mkuu wa shule hii ya Mbagala Kuu, Mwalimu Rubuva, haya mahusiano na mechi za kirafiki itakuwa ni endelevu ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na mahusiano mazuri kati ya kikosi cha mbwa na farasi pamoja na walimu au jamii nzima ya shule ya msingi Mbagala Kuu. Lengo kubwa, kwa pamoja tunatakiwa tushirikiane tuweze kuzuia uhalifu, na uhalifu ni rahisi kuzuilika, na Tanzania bila uhalifu inawezekana.
Jina naitwa Mwalimu Haruni Salum Rashidi, ni mratibu wa michezo mkoa wa Dar es Salaam kwa upande wa shule za msingi, pia ni mwenyekiti wa makocha wa mchezo wa riadha Tanzania. Dhumuni la leo tulikuwa tunatengeneza mahusiano kati ya jeshi la polisi na walimu. Kwa hiyo tuliwaomba wenzetu, tulikutana nao nyuma, tukawaomba ili tuweze kufanya bonanza la michezo na jeshi la polisi kitengo cha farasi na mbwa. Kwa hiyo nashukuru Mungu wameitikia wito wetu na leo tumefurahi kuwa nao na tumeweza kufanya bonanza letu. Pia wameweza kutoa elimu ya jinsia na malezi kwa watoto wetu wa shule ya msingi Mbagala Kuu. Kwa hiyo uwepo wao ni fanaka tosha, furaha tosha ambayo imetuwezesha kufanikisha lengo letu, na tumetengeneza mahusiano nao. Yale mahusiano tutayadumisha kwa maana kwamba kila mwezi tutakutana nao kutengeneza bonanza la michezo. Bonanza hili litakuwa ni endelevu, na kutokana na mahusiano tuliyotengeneza kati ya sisi walimu wa shule ya msingi Mbagala Kuu na wenzetu wa jeshi la polisi kitengo cha farasi na mbwa, sisi bonanza litakuwa endelevu. Hapa sasa tunafikiria kuongeza michezo mingine. Leo tulicheza mpira wa miguu, lakini sasa tunafikiria kuwahusisha na kina mama au walimu wa kike na askari wa kike ili waweze kucheza michezo mingine kama vile volleyball, netball, basket, kuvuta kamba, na sisi pia wengine watakuwa wanavuta kamba badala ya kukaa na kushangilia.
Kila mmoja awajibike kwenye sekta ya michezo. Ndugu zetu wa polisi leo tumewafunga goli 3-1. Sisi kama walimu na tulikuwa nyumbani, kwa hiyo tukasema hili kombe lazima leo libaki hapa. Kwa hiyo tumewafunga goli 3-1. Kwa hiyo ni ushindi mnono. Tunasubiri mwezi ujao tunapokutana tena kwao, sijui kama wataweza kulipa, lakini naamini kwamba uwezo wao ni mdogo.
Kwa jina anaitwa Lightness Elisha, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Mbagala Kuu, nasoma darasa la 7. Leo tulikuwa na wageni kutoka kitengo cha usalama farasi na mbwa. Wametutembelea na kutuelimisha mambo mbalimbali kuhusu usalama, jinsi ya kujilinda sisi wenyewe pia na jamii inayotuzunguka. Pia wametuelekeza mambo mbalimbali jinsi ya kujilinda na majanga ya moto, kujiepusha labda na mambo ambayo yanaweza yakasababisha moto katika majumba yetu. Pia wametufundisha jinsi ya kutulinda sisi wenyewe, kujilinda na mazingira hatarishi. Wametufundisha jinsi ya kujilinda kama sisi wasichana, kujikinga na hawa bodaboda, tuogope lifti. Pia tujikinge na hata lifti au watu tusiowajua. Tusipende kupewa vitu ovyo vya kula. Pia tusikae katika mazingira hatarishi. Kwa mfano kutembea usiku ni mazingira hatarishi pia kwa sisi wasichana. Pia wametufundisha kuhusu mambo mbalimbali, tujifunze kusema hapana kwa mambo ambayo yasiyostahili kwetu. Kwa mfano ukimwona mwenzako au anafanya kitendo hatarishi, unaweza kumwambia mwenyewe, unaweza kumuelimisha, au kama unaogopa unaweza kumwambia mtu mkubwa, anaweza akamwambia kuacha hicho kitu. Pia tumefundishwa mambo mbalimbali, kwa mfano michezo. Michezo ina faida nyingi. Michezo inaweza kujenga miili yetu, inaweza kutuweka viungo vyetu viwe na nguvu, pia inaweza kutupa furaha pia.